Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema hivi kwamba mbinu rahisi aliyofundisha Bwana Yesu kama mtu anataka kuwa mkuu kwenye ufalme wa Mungu. Maana anajua kila mwanadamu anahitaji ukuu, hiyo huwa ni nature ya kila mtu. Sasa kwenye ufalme wa Mungu, ili uweze kuwa mkuu, ni mambo gani ya kuzingatia? Soma Mathayo 5:19. Mathayo 5:19, maandiko yanasema kwamba yeyote atakayeweza kuzifundisha amri zake bila kuzichakachua au bila kuzipotosha, huyo atakuwa mkuu zaidi kwenye ufalme. Lakini yule atakayefundisha amri zake na kuziacha zile ndogo, ina maana huyo atakuwa ni mdogo. Nasoma, anakuambia Mathayo 5:19, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana mstari wa 20 anakuambia, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtoingia kamwe kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo lazima tuzitende sheria za Bwana, lakini pia na kuzifundisha, ndipo utakapoweza kuwa mfalme au mkuu kwenye ufalme wa Mungu. Lakini unapozichakachua kwa ajili ya maslahi yako kama mtumishi au kama muumini, hutaki nyingine kuzifata basi, au wewe mtumishi hutaki kuzifata, basi utakuwa ni mdogo kwenye ufalme. Unaweza uende mbinguni, lakini utakuwa ni mdogo kwenye ufalme. Lakini pia Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 24, maandiko yameweka wazi kabisa, 27, yamini Mathayo 7:24 anakuambia, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Lakini kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lile likawa kubwa. Sasa hii inatufundisha nini? Nyumba ni sisi wanadamu. Udongo au mwamba ni neno la Mungu. Kwa hiyo kuna neno wengine linapandwa kwao na wanalielewa, wanaliamini na kulifanyia kazi. Ina maana hapo umekuwa ni mwamba. Lakini ukiona neno unalisikiliza lakini unalichakachua au haulifundishi au kulifanyia kazi, ina maana wewe ni mchanga. Nyumba yako imejengwa kwenye mchanga. Ina maana wewe upo kwenye mchanga, kwa sababu nyumba ni mwanadamu. Sasa mchanga ina maana ni wale wanaopuuza maneno kutoyafanyia kazi, kwa sababu kama tunavyojua neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni roho, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni uweza wa Mungu wa kuweza kukusaidia ili upate matokeo makubwa hapa duniani. Kwa hiyo kuanzia leo nataka nikwambie rafiki yangu, kama unahitaji kuwa mkuu kwenye ufalme, fata kile ambacho Yesu ameelekeza. Na kikubwa, kuna vitu vingi ambavyo Yesu alijaribu kuelekeza kwenye maandiko, na ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 mstari wa kwanza 21, kunazungumzia juu ya amri 10 za Mungu, na Yesu mwenyewe alikuja akazigawa mara tatu, akataja tumpende Mungu kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zetu zote, lakini tuwapende majirani zetu hata kama ni wabaya kama nafsi zetu, lakini tuwe na upendano wa ndugu. Sasa hayo lazima tuyafanye, lakini pia kuna sheria nyingine alijaribu kuongeza juu ya masuala ya kuua. Anakuambia hata ukimkasirikia mtu bado utahitaji hukumu, hata ukimfiolea mtu utahitaji baraza, na ukimwapiza mtu utahitaji jehanamu. Maana akasema mbingu ni kiti chake, lakini dunia ni sehemu ya kuweka miguu.
Wala kichwa chako usiape, kwa sababu hata unywele wako huwezi ukaubadilisha moja kwa mweupe au mweusi. Na hata kwa Yerusalemu usiape, kwa sababu Yerusalemu ndo sehemu ya mji mkuu. Lakini cha pili akazungumzia juu ya sadaka ya madhabahuni, kwamba ukitaka kutoa sadaka hakikisha unakuwa safi, umemalizana na mtu, ina maana umesamehe na kuachilia. Lakini kama kuna watu bado unawabeba, unapoenda kutoa hilo sadaka haihesabiki na sadaka itakuwa ni chukizo. Maana maandiko yanasema kwenye Mithali kwamba hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo, hata maombi ya mwenye dhambi ni chukizo. Lakini cha tatu ni amri ya uzinzi. Anakwambia hata yule anayetamani tu, ina maana ameshakwisha kuzini nafsini mwake. Kwa hicho kitu anakikataza kwa mwanaume anaye hata kuangalia kwa kutamani, ameshakwisha kuzini. Soma Mathayo 5:27 mpaka 28. Soma pia Ayubu 31:1, anakwambia kwamba nimeweka agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia mwanamke? Lakini dhambi nyingine ambayo alidadavua zaidi ili watu wasiwe ni watenda dhambi bila kujua ni amri ya kuapa kwa uongo. Alisema usiape kwa uongo, lakini pia usiape kabisa. Lakini dhambi nyingine ni jino kwa jino na jicho kwa jicho. Alikataa kwenye Mathayo 5:38 mpaka 42, anakwambia usishindane na mwovu, bali uwe tayari kushinda uovu kwa wema. Mtu akikupiga kofi mkono wa kushoto mgeuzie na wa kulia, upande mmoja mpe na wa pili. Lakini mtu akikushtaki atwae kanzu yako mwachie na joho. Lakini mtu akikulazimisha mwende maili moja, nenda naye mbili. Lakini akuombaye mpe, naye atakaye kukukopa usimpe kisogo. Lakini amri nyingine aliyozungumzia akaidadavua ni amri ya kumpenda jirani yako na kumchukia adui yako. Amesema usimchukie adui yako, bali wapendeni adui zenu na kuwaombea wanaowaudhi. Hapo utakuwa mkamilifu mbele ya Mungu, lakini pia utakuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni mambo ya msingi ambayo Yesu alijaribu kuyaelekeza Baba yetu ili tuweze kuyafata. Lakini pia hakuacha kuzungumzia juu ya swala la hawa watu wanaokuwa kwenye ndoa. Akamwambiaje? Usimwache mke wako wala mume wako mnapooana, maana aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ila kama ni mtu ametenda dhambi ya uasherati, hapo unaruhusiwa kumwacha na haujafungika. Lakini ukimwacha mwanamke yeyote au mwanaume yeyote kwa kosa lolote nje ya uasherati, ina maana utakayemuoa au utakaye kuwa naye unazini, ina maana ni dhambi. Lakini pia akasema asiwepo mtu yeyote wa kumpa talaka mke wake au mume wake, labda kama ni tatizo au ni kosa la uzinzi. Lakini Paulo aliendelea kudadavua akasema labda wale ambao ni mtu anayeamini na siamini. Lakini kama anayeamini na siamini bado anakaa wote, kwa hiyo haina shida, mmoja atamtakasa mwenzake. Lakini kama wakiachana, ina maana mtu hajafungika. Kwa hiyo unapoachana na mwenzi wako na ina maana mmeachana si kwa dhambi ya uzinzi, ina maana usioe wala kuolewa. Labda mtu akishakufa mwenzi wako ndo utakuwa hujafungika. Haya najaribu kuyaeleza, maana ndo Yesu aliyoyasema mwenyewe. Unapoyaelewa, unapoyajua, ukayafanyia kazi, hutokuja kuteseka, maana utakuwa mkamilifu mbele ya Mungu na utakuwa mwana wa Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name and the name and the power of the Holy Ghost. Thank you for watching.